Naitwa David Michael Makalalile ambaye ni msimamizi wa hii kazi upande wa mkandarasi. Na niseme Mheshimiwa Diwani katika taarifa yake, miongoni mwa kero alizoziongea kwa kuwakilisha wananchi, inaonekana hana baadhi ya taarifa. Nadhani hata hii ambayo ninaisema kwamba mradi unaruhusiwa kuendelea mpaka mwezi Machi 2022, wengi hawana mheshimiwa. Kwa hiyo hiyo ni general au ni taarifa ya ujumla ya hali ilivyokuwa na tunavyotarajia. Labda niingie kwenye swala lingine ambayo ni kero za wananchi.
Ngoja nikuulize.
Naam.
Kwa wote walioongea hawana uelewa.
Ya, mheshimiwa, niseme si kwamba hawana uelewa.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe sioni tofauti ya mwezi wa 8 na sasa. Maana yake na mimi sina uelewa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika swala la tulivyoanza mobilization full.
Tofauti iko wapi ya mwezi wa 8 na leo? Ndio ninachouliza.
Ya, tangu
Na hawa hata kama mambo yote yalikuwa huko nyuma yamekwama, wanakuona unavyofanya kazi, hawaoni kazi yako, ndio kilio chao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nijibu kama ifuatavyo. Swala la mwananchi kuelewa quantity zinazofanyika linahitaji pia taarifa wapewe za lugha rahisi. Kwa mfano, tangu tumeanza hii mwezi Julai 2021,
Tukuulize swali maana utaharibu mkutano. Wewe unavyoona kasi yako ni nzuri?
kwa mujibu wa ratiba yangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niko asilimia 66 ya kazi, na kwa muda ndio
Haya, kwa hiyo maana yake pia TANROADS nao hawakuelewi kwa sababu wao wanasema asilimia 60.
ni hawajafanya hawatumii ratiba yangu. Hiyo ni taarifa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo ni taarifa asilimia 60 ya mkutano uliopita.
TANROADS ndio wanaokusimamia wanasema asilimia 60, wewe umejipeleka 66. Ulivyokuwa unaongea mimi nikaa hadi sikusikilizi kabisa. Yaani nikaa nataka hata kusinzia. Kwa sababu huwezi nenda na hisia na feeling za wananchi. Nimekosea. Lakini kwa ujeuri uliokuwa nao ulivyokuwa unaongea kwa kujiamini, wananchi ndio wanacho question, huyu ana nguvu gani? Anatoa wapi mamlaka na huu kujiamini? Hilo umelithibitisha leo mbele yangu. Kwamba unaongea unajiamini, huoni tatizo. Na sisi wote tunakusingizia. Wewe huoni? Vumbi huoni. Vumbi ni halali yao. Sio tatizo. Kuchelewa kwa kazi waongo. Mimi nachapa kazi. Sasa niseme tu ndugu wananchi, mimi niko hapa ni mkuu wa mkoa, ni kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa, na nikiwa hapa ndo namwakilisha Mheshimiwa Rais. Mimi kiufupi ni katika mkoa ni waziri wa kila sekta. Elimu likiharibika nitaulizwa, ujenzi nitaulizwa, afya nitaulizwa, maji nitaulizwa, kila kitu. Mimi sitokubali. Nitatimiza wajibu wangu. Tusidanganyane. Hawa ni tabia yao. Nimewakuta Temeke. Temeke wananchi wamelalamika hivi hivi. Wakasema hawa wanajenga barabara Makongo, wamekuja leo asubuhi. Wiki hiyo hiyo nikatoka kule nikarudi huko, wakahamisha vifaa Temeke wakaleta usanii tu. Temeke wamelalamikiwa hivi hivi, barabara za TARURA, kwamba hawa hawaonekani, wamekuwa kero na nini hapa. Haya maboza unaona leo wameleta jana usiku. Ndio nikajua. Wakasema hao wana mradi wa barabara ya Makongo na huko hawafanyi vizuri, tulishafuatilia sisi, tulishaenda mpaka huko. Wananchi wa kule wamekuja huko. Wananchi wa sawa ni waelewa kwamba wewe unatuchelewesha hapo, una kazi wapi zingine? Wamekuja mpaka huko kuja kuwafuatilia. Mpaka Chanika unaambiwa leo.
Kwa hiyo hawa uwezo wao sio, na hii ni tamaa ya kuchukua miradi mingi, alafu unaenda pale unapodaiwa sana ndo unapeleka hela, wakinyamaza unahamishia kwingine. Sasa kumeelezwa matatizo mengi, lakini kama unaambiwa kilomita 3 zilishamaliza matatizo, mbona hatukukuona kwenye hizo kilomita 3? Maana zote kilomita 4 si ngapi, kulikuwa na tatizo la fidia hapa, watu wameshaondoka. Hata hiyo kilomita 1 basi umeifanya vizuri sana, kwa sababu hakukuwa na tatizo. Niko wapi? Hii taarifa haina tofauti, ni yani wana copy na kupaste. Nilipoapishwa kuwa mkuu wa mkoa, nilipotaka ni nilipokuja mwezi wa 8 ni na leo ndo maana nimekunyang'anya, nikamwambia hebu nipe. Ni hii changamoto kwa kilomita 4 za eneo la mradi, kilomita 3 zilichelewa kukabidhiwa kwa mkandarasi. Hivyo hivyo kipande cha kilomita 3 mkandarasi alikabidhiwa rasmi tarehe hiyo Julai. Haya, kuchelewa kuidhinishwa kwa malipo ya msamaha wa kodi. Wewe unataka leo? Rais juzi ameongea vizuri kwamba tumeshaweka utaratibu mzuri wa VAT refund, unalipwa. Unaweza ukadai wakati unaelekea kukamilisha. Wewe mapema tu tayari umeshaanza fidia. Watu wapo hapa hawajalipwa fidia, lakini kwa kupenda maendeleo wamesema endeleeni kwanza. Shida iko wapi? Kwa hiyo anatafuta tu visababu vidogo vidogo. Kwa kweli mimi kama mkuu wa mkoa kwa mara nyingine tena nilikuja nikasema sijaridhishwa, na leo sijaridhishwa. Mwenyekiti wa CCM hajaridhishwa, kila aliyesimama hajaridhishwa, wewe umeridhishwa. Wewe ni mtu aina gani? Mimi niwaombe tu, mimi nimeshakuja hii barabara kasha bilioni 8 kalipwa bilioni 2. Nimeshaona matatizo yake Temeke, nimeona hapa. Mimi baada ya kutoka hapa nitaongea na mheshimiwa waziri mwenye dhamana, ambao nyie huyu ndio mteja wenu. Mteja tano si ndio mteja wenu? Nyie si ndio mmemwajiri? Sasa sisi tutatumia nguvu ya wananchi ambao ndio wenye serikali yao. Maana nyie mambo yakiharibika mtaendelea, sui sheria, sui nini nini. Sisi tuna matarajio na ahadi na wananchi. Kuna ajenda tuliwauzia, tuchagueni barabara, mtateleza tu hapa paka Goba safi. Alafu kwa staili hii wewe. Alafu wakati huo ukifika tumpe kazi mwenyekiti wa wilaya na wenzake kuja huku tuwatafutie maneno, alafu wewe umekaa. Hapana, lazima uwe umechukuliwa hatua zinazostahili. Mimi kwa kweli nitaenda kuongea na mheshimiwa waziri achukue hatua. Ye mwenyewe afike hapa, tutampa taarifa zote. Bilioni 8 amelipa bilioni 2, tutaangalia hizo kazi ulizofanya kweli ni za bilioni 2. Baada hapo tuachane na wewe. Hayo nasema mapendekezo. Wewe endelea na kazi. Mapendekezo yangu sijaridhishwa. Wewe unataka kutupa safari nzito na ndefu kwa kitu padogo tu hapa. Utuchoshe sisi hapa. Kilomita 4. Haiwezekani. Yaani wewe unataka kutuchosha sisi iwe ajenda wakati hapa pafupi sana. Uwezo wa kampuni yako umefikia mwisho. Yaani kama ni kocha wewe basi tena. Kwa hiyo sisi kama serikali niwatie moyo wananchi. Mimi kama mkuu wa mkoa niko pamoja na nyinyi. Sijaridhika hata kidogo. Na siku ile nilipoahirisha tu ziara walileta magari. Baada ya hapo mkalala. Leo nakuja.
Mpo. Sasa hatuwezi tukaa yani mnafanya sinema katika mambo muhimu na serious ya watu. Hela serikali haijashindwa kuwalipa nyinyi, mmeshindwa kuperform. Na inafika mahali hizi kazi, mbona hapo maeneo uamuzi mgumu umetolewa, wanakuja wanapokea watu wanafanya. Lakini kama alivyosema meya, kwa kweli mnatuangusha makampuni ya wazawa. Kwa hiyo hili la barabara kwa kweli muondoke, ni kwamba mkuu wa mkoa amepokea malalamiko yetu, yeye mwenyewe hajaridhishwa, wote hatujaridhishwa. Naenda kumshauri Waziri Profesa Mbarawa achukue hatua.
Asante.